Yes, hello, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli hii, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Leo tuna taarifa murua kutoka Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania. Taarifa hii imetolewa leo tarehe 25 Oktoba mwaka 2023. Taarifa kwa umma: kukamilika kwa awamu ya nne ya udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Utangulizi. Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania inapenda kufahamisha umma, taasisi za elimu ya juu na wadau wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi kuwa udahili katika awamu ya nne na ya mwisho kwa ngazi ya shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umekamilika. Majina ya waombaji waliodahiliwa katika awamu ya nne yatatangazwa na vyuo husika. Waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja. Waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja katika awamu ya nne na wale ambao hawakuweza kuthibitisha udahili wao katika awamu zilizopita wanahimizwa kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo kuanzia leo tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2023 kwa kutumia nambari maalumu ya siri iliyotumwa kwa ujumbe mfupi kupitia namba zao za simu au barua pepe walizotumia wakati wa kuomba udahili. Wale ambao hawatapata kwa wakati ujumbe huo wanashauriwa kuingia kwenye mfumo ya udahili wa vyuo vikuu walivyodahiliwa na kuomba kutumiwa ujumbe mfupi wenye nambari maalum ya siri ili kuweza kujithibitisha katika chuo husika. Aidha, uthibitisho wa udahili ufanyike kupitia akaunti ambayo mwombaji alitumia wakati wa kuomba udahili, na orodha ya majina ya waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja imewekwa kwenye tovuti ya TCU, yani www.tcu.go.tz. Wito kwa waombaji udahili. Waombaji udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujihusisha au kujithibitisha katika chuo kimojawapo yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kwa wale ambao watapata changamoto katika kujithibitisha, vyuo vyote vimeelekezwa kupokea taarifa zao na kutafuta ufumbuzi wa haraka kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizowekwa. Taarifa hii imetolewa na Profesa Charles D. Kihampa, Katibu Mtendaji, Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania. Hivyo patapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio. Hii ni channel ya Teacher Sharak, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na jumbe mbalimbali zinazohusu masuala ya elimu. Asante.